Pole ya nini? Mimi kwani mbona mimi sijaumia.
Ya matokeo.
Matokeo ya kawaida.
Hujaumia? Umeonaje mpira?
Mpira mzuri kama tulivyo, na nyie mmetazama kama mimi. Mpira mzuri, matokeo ndo hayo kama tulivyoyaona. Kwa hiyo alopambana ndo kashinda.
Ndio. Mlikwama wapi leo? Ubora ama
Hatujakwama, kocha akaficha mbinu kwa sababu tuna mechi tarehe 12. Kwa hiyo hapo amevua shati tu, kabakisha singlet, hajavua nguo zote.
Kwa huu wa leo ni mtego.
Wewe jichanganye, tarehe 12 uje kichwa kichwa utaona kazi.
Kwa kila mmoja akamtega mwenzie.
Tumeficha mbinu kwa sababu tuna mechi kesho kutwa tu. Kwa hiyo hatuwezi kutumia nguvu nyingi kwenye mechi kama hii ya kirafiki ambayo imekuja tu kwa ajili ya sisi, kwa mfano sema mashabiki, itufurahishe tuone wachezaji wetu viwango vyao. Kwa hiyo hawawezi kumaliza viwango vyao hapa na wakati wana mechi kesho kutwa.
Tina, kwenye mitandao watu wanasema Young Africa walikuwa muda wote walikuwa wako Avic Town, hawatafuti mechi ambayo ni kamili jayo, ndio hiki ambacho madhara yake kama haya.
Hamna hata tuliocheza nao ni wazuri, si hatujachukua timu kwenye vichaka. Mmeona wale wanaenda kucheza shirikisho na Azam wale ujue. Kwa hiyo tumepimana nao bavu sawa sawa, na kama mnavyoona hawajacheza wote. Kwa hiyo wale waliocheza tumepimana nao bavu, tumepata matokeo hayo, sio mabaya. Timu tumekiona kiwango chake. Focus yetu ni tarehe 12 jamani, sio hii.
Umewaona mawatapea? Tuanzie hapo, umewaona mawatapea?
Nimewaona wote jamani, nimewaona. Wachezaji mbona wazuri? Yaani hawawezi kutumia nguvu kwenye mechi ya kirafiki wakaumizana wakati wana mechi ngumu kesho kutwa. Nadhani hiyo ndio sababu pia. Kwa hiyo kocha mbinu zake zimeishia hapa. Focus yake ni tarehe 12. Tukutane jamani Zanzibar.
Kwa kikosi hiki utamfunga mtani? Wanadumbi kule na wachezaji wengine wakale.
Dumbi ya kuchovya huyo. Sisi wachezaji wetu ni wazuri jamani. Na kama nilivyoelekeza, hawajatoa mbinu zote jamani, tumebakisha. Tarehe 12 sio mbali. Kesho tarehe 10 ujue. Tarehe 11 waenda Zanzibar. Tarehe 12. Kwa hiyo nadhani tukifungwa hiyo sasa ndio mje kuniuliza mawata player ama watawati, nitawajibu.
Kwa uchache tu mzungumzie kidogo Shalulile kwa sababu umemuona kwa muda mchache, mikimbio yake mpaka amefunga bao la penalti.
Shalulile ni wata player, sasa mimi nitamwelezea nini? Wata player, bonge moja la mchezaji. Wewe umeona? Kacheza kidogo tu lakini tumeona mambo yake. Yule ana balaa, tarehe 12 kabakisha hivyo.
Ndio ile ile tunakuja, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Mliwacheka sana wenzenu.
Wamevunjika mioyo, wakaona kama walipote. Kuna wengine nilikuwa nimekaa nao pale wanatukana kwamba wamenunua jezi, timu yenyewe ndo kama hivi. Hapana, hii ndo kwanza mapema, hii ni mechi ya kwanza. Haya matokeo yanatufundisha kuelekea michezo mingine. Timu inatoka ikiwa na haijabweteka, tunatoka tukiwa na ile mindset ya kupambana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasio na wasiwasi.
Mara ya mwisho kupoteza 2-1 ilikuwa ni dhidi ya Zanaco, na msimu huo mlikwenda unbeaten 49 bila kufungwa.
Yes. Yes.
Unaamini kwa hiki kilichotokea mnaweza kikatokea tena kwa msimu huu?
Mimi naamini kwenye, siamini kwenye historia kama ambavyo unaturudisha kwenye historia, lakini naamini kwenye kupambana. Haina maana kwamba mkianza kwa kufungwa basi mtamaliza kwa kufungwa. Mnaweza mkaanza kwa kushinda. Tumeshashuhudia timu nyingi zinaanza kwa kushinda, zipo hapa hapa nchini, lakini zinamaliza kwa kushindwa. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, kikosi tumekiona, watu wamesajili, kama tukipe muda, na ndio maana hata upande wa pili, kikosi cha upande wa pili watu umeona hata wewe mwenyewe jana jinsi ambavyo wanalalamika.
Tukipe muda.
Hii mechi tumepoteza, lakini unaona, yani hata wewe unavotoka unasema da tumecheza, lakini kuna mechi ambayo unapoteza unasema mechi ilikuwa haina mvuto. Hii mechi hata kama tumepoteza ni mechi ambayo ilikuwa na mvuto. Wewe mwenyewe umeona jinsi gani ambavyo kikosi cha kwanza, hii mechi ilikuwa na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kina wachezaji wengi wazawa wa hapa nyumbani. Umeona vile ambavyo wana perform. Kwa hiyo wale naamini wakipata nafasi kuna kitu kikubwa wanakiona mbeleni.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni winga ambaye anatembea kwenye chaki kinoma noma, anajua mpira anajua. Ila sasa hao wakualisha. Wewe kelele bado hujachoka? Pale wanawalisha mbele. Kuna yule mpaka bleach wa Manzese Mkongomani sijui wapi alofulia.
Dumbia.
Wewe usiwape, acha kudhalilisha jina la watu bwana wewe.
Dumbia.
Osman ndo ameona mjinga vile. Kuna yule mwingine kafanana na Mutale kasoro yule kazidi unene.
Kalesto.
Anaitwa nani?
Kalesto.
Hamna wachezaji. Sisi Yanga tukiacha mchezaji tunajua Ikangalombo sikacheza hapa.
Analikimbia mipira kufika afiki. Yanga tunaona mbali. Mimi nakwambia sisi afu waendelee kuvurugana hivyo hivyo tarehe 12 pale Zanzibar. Afe Osimhen, afe wachezaji wetu nao majina ni magumu, ngoja ngoja unachanganya.
Kwanza nisikilize kwanza.
Sijui yule beki wetu afe, ila lazima ngao iende mahali.
Nyie Young Africans mnaona mbali.
Mapema sana.
Leo mmeshindwa nini kuona mbali?
Eh?
Leo mmeshindwa nini kuona mbali?
Msimu ambao anatufunga Kapumbu nani alichukua kombe?
Yanga bingwa.
Msimu ambao tunafungwa Gadei na Kapumbu nani alichukua kombe la ligi? Na nani alichukua ngao ya jamii?
Yanga alichukua.
Usitegemee kocha Manqoba Mngqithi angeweka first 11 uione. Kwenye kikosi cha kwanza kuna wachezaji 7, kikosi cha pili kuna wachezaji 4.
Akili nyingi.
Kumbe Steven Barker naye kumbe ameficha silaha.
Ah, silaha, lakini katika wale wachezaji 7 unaona wewe nitajie striker wao wa Simba wa kwanza ni nani? Chaguo la kwanza.
Selemani we.
Eh?
Sele.
Wewe unaona unaamini video. Aliyefika unaamini video. Unaamini video?
Eh?
Kwa sasa hivi kikosi kilichopo, achana na huyu ameongea kwenye video.
Yasemayo hapo na huenda akaja.
Bwana sisi Yanga mimi siwezi kupiga.
Hatuwezi kufungwa na wachezaji wa 750.
Hatufungwi na wachezaji wa mkopo, hatufungwi na wachezaji wa paka rangi.
Umeoga.
Tukutane Zanzibar. Mfia timu ataifuata timu, asiyefia timu akae nyumbani alipia Azam TV.
Asanteni.
Pole sana kaka, naona ni huzuni. Hadi Manywele ni simanzi hii, umepata kigugumizi, hutaki kuongea chochote.
Alhamdulillah mpira umeisha. Wenzetu wamekuja kwa, yani nafikiri walitumwa baada ya kipindi cha pili, akamwambia bwana, message ninazo, message ninazo. Message ninazo.
Wametumwa na nani?
Message ninazo kutoka kwa Mangungu. Naomba nisiwe muongo, ni serious kweli. Unajua nafikiri itakuwa Jumatano, itakuwa ni mechi ya kati ya Yanga na Simba. Lakini naamini timu yangu haikufanya vibaya, ni matokeo tu, ilitokea mistake ndogo ndogo, lakini ndo football kwamba nimejua makosa yako wapi. You make sure naamini Jumatano nitasahihisha. Hichi yani kufungwa mimi kwa maisha ya leo kiukweli imeniumiza, nimeumia, japokuwa ni soka, football ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama ni draw. Lakini leo nimepoteza kwa goli 2-1 nyumbani. Haimaanishi kwamba ni mbovu, hapana. Isipokuwa pia kuna wachezaji nimesajili kwa sababu kuelekea klabu bingwa niangalie nani ana riski, nani hawezi kuriski. Lakini yote kwa yote ningependa kuwapongeza mashabiki, wana mioyo migumu, mioyo mivumilivu, kwa sababu football haina mwenyewe kiukweli. Muda wote na saa yote linalotokea inabidi tukubaliane nalo. Mimi najua football, mimi ni shabiki kindakindaki, ni shabiki wa muda mrefu. Tumekutana na madhaifu mengi sana, masuibu mengi sana, lakini ongea tu ukweli, kupoteza leo sio kama panapo majaliwa Jumatano dhidi ya mnyama pia nitapoteza, hapana. Hii ni salamu kwamba nimejaribu kuonyesha umma kwamba tusiwe na ile kitu kukariri kwamba timu yote ambayo utachukua timu mbovu je nao ifunge goli 6 ndio ujue timu yako ni nzuri. Hatuko kwa ajili ya kufurahisha mashabiki, isipokuwa tupo kwa ajili ya kuonyesha timu yetu wapi tulipokuwa na madhaifu tuweke sawa, wapi ambapo hatuko sawa tuweke vizuri. Hii ndio football, na football ndio inavyotakiwa. So hata kama Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, kwamba muda wote tu unatakiwa kupata matokeo kwa mazuri, hapana. Lazima ukosolewe, uangalie papi nimeteleza, then ulikave, na mwisho wa siku tutengeze kikosi imara. Lakini yote kwa yote, nashindwa naongea nini, lakini nimepoteza kiukweli. Umeelewa?
Katika wachezaji wenu wapya ambao wamesajiliwa, bila shaka siku ya leo ndio kwa mara